Tuanze neno letu la siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 linalosema majibu. Tusome msomaji.
Majibu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Majibu yako hayawezi kukusaidia.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Ehe. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Majibu yako hayawezi kukusaidia.
Kweli?
Majibu unayokuwa nayo
Ndiyo.
kuhusu mwili wako uliyoyapata kwa daktari, uliyoyapata kwa watu wa historia ya nyumbani kwenu, majibu ya mwili wako hayawezi kukusaidia.
Ndiyo. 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 Kweli?
Amina, amina.
Amina.
Tunaona mfalme Farao aliota ndoto.
Ndiyo.
Ndoto ikamchanganya ndani ya mwili wake.
Kweli?
Akamfuata Yusufu na kumwambia juu ya ndoto yake.
Ndiyo.
Naye Yusufu anamwambia Farao, Mungu atakupa majibu ya amani. Mungu atakupa majibu ya nini?
Ya amani.
Ya amani. Amina, amina.
Amina.
Majibu unayokuwa nayo uliyopima kwa daktari ni majibu yaliyotokana na vyombo vilivyotengenezwa na binadamu.
Ndiyo. Kweli?
Vyombo ambavyo vimetengenezwa na binadamu vina uwezo wa kuzima, vina uwezo wa kuwaka, vina uwezo wa kuwa na majibu sahihi, vina uwezo wa kutokuwa na majibu sahihi.
Ndiyo. Kweli? Ndiyo. Ndiyo. Kweli?
Kwa hiyo majibu unayopewa na daktari yanakuwa na mashaka ndani yake.
Ndiyo.
Mwili wako anayeweza akakupa jibu lililo sahihi ni Yesu Kristo mkombozi peke yake.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina. Kwa sababu mwili wako aliyeumba ni Yesu mwenyewe.
Amina. Ndiyo. Kweli?
Mwili wako aliyeuweka tumboni mwa mama yako ni Yesu mwenyewe.
Ndiyo. Kweli?
Kwa hiyo anayeweza kukupa jibu lililo sahihi ni Yesu mwenyewe.
Ndiyo. Kweli?
Amina, amina.
Amina.
Ni Yesu mwenyewe.
Ndiyo.
Soma msomaji.
Wewe hauwezi kuwa na majibu ya mwili wako.
Ehe.
Yeye Yesu Kristo mkombozi aliyeumba mwili wako ndiyo mwenye majibu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu.
Ndiyo.
Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akasema, mtoto hakuamka. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Naomba tusomee tena hiyo Wafalme tusikie.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na Gehazi akawatangulia,
Na Gehazi akawatangulia,
akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto,
akaweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto,
lakini hapakuwa na sauti
lakini hapakuwa na sauti wala majibu.
wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka.
Ehe. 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 Wala mtoto hakuamka.
Ndiyo.
Ile fimbo tuichukulie kama kipimo cha kansa, kipimo cha sukari, kipimo cha presha, kipimo cha kupooza, kipimo cha homa, kipimo cha viungo kwa nini vinauma.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Gehazi alikuwa na fimbo ya kumpima mtu ni hai ama amekufa.
Ndiyo. Kweli?
Gehazi alikuwa na fimbo ya muujiza yenye kuweza kupima binadamu ana shida gani, kwa nini mtu huyu ameanguka.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Lakini alipoenda kupima mwili wa mtoto hakuja na majibu yaliyo sahihi.
Ndiyo. Kweli?
Akaja na majibu ambayo ya kuambia hakuna majibu ya aina yoyote, na mtoto hakufanyaje?
Hakuamka.
Hakuamka. Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwili wako na viungo vingi.
Ndiyo.
Mwili wako na viungo vingi.
Kweli.
Kwenye mwili wako kuna viungo ambavyo vikiwa na shida, daktari wake kumpata ni tabu.
Kweli.
Amina.
Amina.
Kama daktari tu wa meno unaanza kuahidiwa, subiri siku fulani daktari wa meno anakuja.
Ndio.
Je, pakiwa na tatizo Amina.
Amina.
Pakiwa na tatizo ya jicho, pakiwa na tatizo la pua, pakiwa na tatizo la kiungo kisichoonekana, itakuwaje? Mwenye kukusaidia juu ya mwili wako na akakupa majibu ya kusaidia viungo vyako vyote ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Amina.
Ukienda kwa daktari utasikia pima mkojo, nenda kapime damu. Unaleta kipimo cha damu, naleta kipimo cha mkojo, anakuambia nenda kapime na mavi. Amina, amina.
Amina.
Unaenda kupima mavi, unayaleta, anakwambia hapa lazima tukate nyama. Yaani ana damu, anakwambia tukate nyama twende tupime tujue tatizo ni nini. Nyama ina majibu kuliko damu?
Hapana.
Basi ujue anakuwa ameshindwa.
Kweli.
Majibu yake yanakuwa yameshindikana.
Ndio.
Amekuwa kama Gehazi alivyokwenda kumpima mtoto kwa nini ameanguka.
Kweli.
Amina, amina.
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 Kwa nini ameanguka? Lakini majibu aliyoyaleta akasema hakuna majibu ya aina yoyote na mtoto hakuamka. Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Majibu ya kutoka kwa Yesu hayawezi kupita pengine tofauti na kuhani.
Ndio. Kweli.
Maana ndiye amempa macho ya kuona vitu vya rohoni.
Ndio.
Vyombo vya daktari haviwezi kuona mchawi.
Kweli.
Haviwezi kuona jini.
Kweli.
Haviwezi kuona pepo.
Ndio.
Haviwezi kuona ilizi.
Kweli.
Haviwezi kuona uchawi.
Kweli.
Haviwezi.
Kabisa.
Vinaona sumu uliyokunywa wewe.
Ndio. Ndio.
Vinaona chuma. Angalia, mtu anachomwa na kijiti.
Ndio.
Amina.
Amina.
Akienda kwenye x-ray wanamwambia x-ray haioni kijiti. Na aliyekuroga amekuroga kwa mitishamba. Hivi wewe, amina amina, utaendaje kupima waone dawa ya mitishamba iliyokuroga?
Amina.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Kama x-ray haikuona kijiti, inawezekanaje waone mti uliovunwa dawa alafu ukakuletea sumu wewe ya kukuroga? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Majibu ya mwili wako yako kwa Yesu mwenyewe.
Ndio. Amina.
Ndiye anayejua mwili wako.
Ndio.
Unakoulaza nyumbani.
Ndio.
Ni nani anakuja usiku kuutesa?
Ndio.
Ni nani anakuja usiku kuuchafua?
Ndio.
Ni nani anautakia shida?
Ndio.
Yesu ndiye anayejua.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na mimi amenipa macho ya rohoni ya kuweza kutambua ni nani anakutesa.
Ndio. Ndio.
Na utapona kwa jinsi gani.
Ndio.
Na utatoka kwenye mtego waliokutegesha ukauingia.
Ndio.
Ukakunasa kwa jinsi gani.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Kompyuta imetengenezewa Marekani.
Ndio.
Simomete imetengenezewa Marekani.
Kweli.
Inakuja kukupima wewe Mtanzania.
Ndio.
Itakupa majibu ya uchawi wa Kitanzania?
Hapana.
Itakupa majibu ya sumu.
Kweli.
Kwa sababu kwenye maabara, wakati wanatengeneza chombo cha kutambua ugonjwa, hawatengenezi kwa njia, amina amina.
Ndio. Ndio. Amina.
Hawatengenezi kwa njia ya uchawi.
Ndio.
Wanatengeneza kwa njia ya mwili na nyama.
Kweli.
Kwa hiyo wanategesha sumu inayoonekana kwa mwili na nini?
Na nyama.
Na nyama. Wanaiweka kwenye chombo fulani, alafu kile chombo walichotengeneza kinagusa mahali pale palipo na sumu, Kinatoa ishara ya aina fulani kwamba hapa kuna hatari. Amina.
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 Wakiona ile ishara ndipo wanakomea pale, wanakitengeneza kile chombo. Kwa kikigusisha kwenye mwili wa mtu uliokula sumu ya aina fulani, kinatoa ishara.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ni kama simu ya touch.
Ndio.
Ukigusa, ukitoa pattern ukakigusa na kidole inaleta ripoti.
Ndio.
Kwa sababu ina sense damu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Lakini simu ile ka button unaweza kuistrand na kidole?
Hapana.
Amina.
Amina.
Mpaka utumie zile batoni zake ndipo upate ripoti zake. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Na ndivyo ilivyo katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Mwili wa binadamu hauwezi kuteseka pasipo chanzo cha mtu anayeutesa.
Kweli.
Mwili wa binadamu hauwezi kupata tatizo pasipo mwanzilishi wa tatizo.
Kweli.
Na mwisho wa kumaliza tatizo ni Mungu aliyeumba huo mwili ahusike.
Kweli.
Pasipo Mungu aliyeumba huo mwili kuhusika, hauwezi kuusaidia huo mwili kwa kutumia mwanadamu daktari aliyetengeneza chombo kwa kukipa ishara.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Angalia wazungu walivyotengeneza sola.
Ndio.
Sola inachaji beti kwa kutumia jua.
Ndio.
Hivi unaweza ukachukua hiyo betri yako ya simu ukaiweka juani ikachajiwa?
Hapana.
Mpaka uiweke wapi? Kwenye umeme. Kwa sababu chombo hicho kinalishwa kwa njia ya umeme, na ndani ya simu yako kuna vitu ametengeneza ambavyo vinasababisha moto kidogo kwenda kwenye beti na beti ikajaa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maana yake ndani ya simu yako kuna kwenye motherboard yake, amina, amina.
Amina.
Kwenye motherboard yake kuna transformer yenye primary na secondary.
Ndio.
Yenye kupunguza na kukuzia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Lakini huwezi kuchukua hiyo beti yenyewe hiyo bila kuiweka kwenye simu.
Ndio. Ndio.
Ukaipeleka pale kwenye umeme ukaunganisha asi na chanya kwenye beti lipaa, italipuka na itakuunguza.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwa sababu umeidirect bila kuweka kwenye transformer yake, ambayo transformer yenye sekondari na sekondari yenye kupunguza na kukuzia.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwili wako hauwezi kupimwa kwa vyombo kama hivyo.
Ndio. Kweli.
Vyombo hivyo vimetengenezwa kwa ajili ya kugusa kitu chenye hatari, ukatoa taarifa.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mwili wako utapata majibu kutoka kwa Yesu aliyeuumba.
Ndio. Kweli.
Akakupa kitovu kikakatwa kikakauka bila mtu yoyote kukitilia dawa.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Akakupa tumbo.
Ndio.
Unakula kila kitu kinatembea ndani ya tumbo.
Ndio.
Kinasagika tumboni.
Ndio.
Umo umo tumboni kinatoa mafuta.
Ndio.
Kinatoa maji.
Ndio.
Kinatoa rutuba za viungo.
Ndio.
Unanyoa nywele zinaota. Huyo Yesu aliyeviumba hivyo viungo ndiye wa kukupa majibu.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Majibu ya binadamu ni kukupa tumaini.
Kweli.
Kukuwezesha ukose kusikia maumivu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Kumeza dawa ukapona si suluhisho la mwili.
Kweli.
Dawa inaweza kuponya mwili wako.
Ndio.
Ya hospitalini.
Ndio.
Ikaponya mwili ndani ya siku 80.
Ndio.
Lakini 80 zijazo mwili ukaangamia.
Kweli.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Aliyetengeneza dawa ni binadamu.
Kweli.
Na anayetengeneza uchawi ni binadamu.
Ndio.
Hebu niambie, Aliyetengeneza dawa anaweza akamzidi anayetengeneza uchawi?
Hapana.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hamna jambo Yesu linamshinda.
Kweli?
Kiungo chako Yesu anaweza kukirejeshea nguvu kikatembea.
Ndio. Amina. Amina.
Jicho lako Yesu anaweza kalirudishia nuru likaona pasipo miwani.
Ndio. Ndio. Amina.
Kinywa chako kinaweza kurudishiwa nguvu kikaongea pasipo daktari.
Ndio. Ndio. Kweli?
Kwa hivyo unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wababa wanahangaika, bunduki haliwaki, halipigi risasi, limesinyaa, wanahangaika.
Ndio. Kweli? Ndio. Kweli? Kweli?
Oh, nataka nipige bunduki 20 kwa siku. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Utajikuta umeharibu mwili kwa mawazo ya waovu.
Kweli? Ndio.
Mawazo ya waovu hayamfikiri Mungu kuwa yupo.
Ndio. Kweli?
Amina.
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 Hivi unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Hey, mwili wako hawakupa majibu. Ni nini kinaendelea? Ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Soma msomaji.
Aliyekuumba ndiye mwenye majibu yako yanayokutesa. Familia yako ina pande mbili.
Ina pande mbili.
Upande unaojua wanaoishi wanaishi vipi, na upande usioujua wanaishi vipi.
Wanaishi.
Kitabu cha Ezra 4 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ndipo mfalme akapeleka majibu kwa Rehum bwana shauri na Shimshai mwandishi na wenzao wengine waliokaa katika Samaria na penginepo ng'ambo ya mto Salamu wakadhalika.
Akapeleka majibu Ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Familia yako ina pande mbili, upande wa mama na upande wa baba.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kidogo kwa 50% unafahamu upande wa baba yako wanaishi vipi.
Ndio.
Kidogo kwa 50%.
Ndio.
Kwa sababu ni tukitaka tukupe 100 unatakiwa ujue na baba mdogo yako ili analalaga sebuleni au chumbani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ili tukupe 100.
Ndio.
Kwa 50% unajua kidogo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Historia zao za maisha yao ya kuonekana, yale unayoyaona wanapokuwa hapo na unapokuwa hapo.
Ni kweli. Ndio.
Unaweza kutoa historia ya mdogo wako alivyokuwa anasoma. Unaweza kutoa historia ya mama yako alipoanza kuumwa.
Ndio.
Unaweza kutoa historia ya hapo nyumbani mpaka wake umeishia wapi.
Kweli.
Lakini hauwezi kutoa historia ya kwamba baba yako hakuwa na uchawi.
Kweli.
Wala hakufanya uganga.
Ndio.
Kwa sababu vitu hivyo havifanyiki shambani.
Kweli.
Havifanyiki hapo nje kwenye uwanja.
Ndio.
Vinafanyika kwenye chumba maalum kilichojificha ili watoto wasivichezee.
Ndio. Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Baba anapokwenda chumbani kwa baba mdogo akiwa kwake amelala, au yuko chumba chake cha siri, hauwezi kujua anafanya kazi gani.
Ndio. Ndio. Kweli.
Na baba anapotoka nyumbani akaondoka akaenda kwenye safari yake, hauwezi kumtolea ushahidi kwamba alienda kwa nani.
Ndio. Ndio. Kweli.
Lakini Yesu mwenye jicho la kuona anajua baba akiwa kwenye chumba cha siri anafanya nini.
Ndio. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Yesu anapoona ametoka baba yako, Anajua anaenda kwa nani.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe huwezi kujua ameenda kwa nani.
Kweli.
Kwa hiyo majibu sahihi ya kukwambia nyumbani mwenu hamna hicho, hamna uchawi, ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tukija kwa upande wa tu ya mke wake alikwambia, unajua pale nyumbani palikuwaga hivi vitu nilishawahi visikiaga.
Kweli.
Haujui kabisa kinachotendeka kule nyumbani kwenu.
Kweli. Ndio.
Sasa utasikia mtu unamwambia kuna 1 2 3 kwenu linafanyika, anakwambia hapana, pale nyumbani hamna vitu kama hivyo, sijawahi kuvisikia. Sasa wewe kama una majibu, kwa nini uje kwa Yesu kuitaka majibu tena? Wewe unataka wasemeje? Waseme sisimizi ndo amekung'ata?
Hapana.
Tuna ugomvi na wadudu?
Hapana.
Tuna ugomvi na panzi?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu mguse mwenzako mwambie tuna ugomvi na wachawi.
Tuna ugomvi na wachawi.
Hebu mwambie tuna ugomvi na majini.
Tuna ugomvi na majini.
Mwambie tuna ugomvi na mapepo.
Tuna ugomvi na mapepo.
Tuna ugomvi na shetani.
Tuna ugomvi na shetani.
Hey! Sasa wachawi ni wanatoka wapi?
Kwa shetani.
Kuna mtu anaweza akafungua mlango wako kama hujawahi kumpa ufunguo?
Hapana.
Kuna mtu anaweza akaingia chumbani kwako akachukua hela kama hajawahi kuona unakoweka?
Hapana.
Kuna mtu anaweza akajua ile benki yako ya mahali patakatifu inalinganaje kama hajawahi ona?
Hapana. Hapana.
Hawezi kujua. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mimi nilishawahi kuishi na mtu ameng'oka meno lakini bila kujua hana meno. Kwa sababu yalipong'oka alikwenda hospitalini akachukua ya plastiki akaweka. Tukiwa pamoja anacheka, naona ni meno mazima. Siku moja nikamwambia basi twende tukale miwa. Akaanza kunipiga kona mara hivi mara hivi mara hivi. Nikamwambia we twende tukale miwa kule bondeni tukale miwa. Akaanza kunipiga kona mara nakuja mara unajua mimi ni kila miwa nasikiaga tumbo linanguruma. Nikamwambia we usinidanganye, mbona siku ile tumefika Mwenge tukala juisi, tukaenda kununua juisi ya mua ukanywa. Leo hii ukila mua ndo tumbo linanguruma. Akasema kumbe unakumbuka. Nikamwambia twende. Amina, amina.
Amina.
Si baadaye ndiye ananiambia unajua tumekuja lakini mimi sinaga meno, nina ya plastiki. Akayatoa pap. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Sasa mtu unamwambia dadaka na meno ya kukutafuna ya joka, anakwambia hapana dada, namfahamu, tumekaa wote, alikuwa ananipozea uji, alikuwa ananiwekea kiporo nikitoka shule ananipa kiporo. We, hicho kiporo alikupa ushibishe tumbo. Hivi ng'ombe anayekamuliwa analishwa alishwi?
Analishwa.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hivi unaweza ukamchinja ng'ombe wa kukamua maziwa? Umchinje ovyo ovyo hivi hivi?
Hapana.
Wala hauzwi.
Kweli.
Anayekamuliwa maziwa mengi hauzwi.
Ndio. Kweli.
Wewe ukiwa na nyota nzuri hautauawa, unastopishwa.
Ndio. Kweli.
Unakalishwa.
Ndio.
Nyota yako iendelee kutumika, watu wajenge.
Kweli.
Watu watajirike.
Ndio.
Mtu wa kukupa jibu nani anatumia nyota yako ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kama unanielewa, naamuru macho yako ya rohoni yafunguke.
Ndio. Ndio. Amina.
Umuone live anayekuroga.
Amina.
Ndipo utajua ninachoongea siku ya leo.
Ndio.
Naamuru macho yako ya ndani yafunguke.
Amina. Ndio.
Ukilala ndoto, umuote.
Ndio. Amina.
Umuone.
Amina.
Umwambie wewe ndo unaniroga.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nilikuwa naongea na mwinjilisti nikamwambia, kuku wako kama wachawi.
Ndio. Ndio.
Kuku wako kama nini?
Wachawi.
Wachawi.
Kweli.
Akiwa anaharibu bustani yako, ukatokea, anakimbia anaenda kwa jirani.
Ndio. Ndio. Kweli?
Kwao, anaenda kwao.
Ndio.
Anatulia pap. Wewe utaenda kumpigia kwao?
Hapana.
Amina.
Amina.
Huwezi kwenda kumpigia kwao.
Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unakuta bustani kabisa wanaikwangua kwangua mpaka inaharibika.
Ni kweli?
Ukitokea tu mbio, kama anajisimamia kwamba hana akili, saa kae.
Ndio. Ndio.
Kama angekuwa hana akili angekaa.
Kweli.
Ndivyo wachawi walivyo.
Ndio.
Akisha kuharibu anarudi kwenye mwili wake. Anakuja taratibu, umeamkaje? Yaani unazidi kunyongonyea tu. Hivi jamani, ishindwe hilo. Wachawi wabaya. Wabaya. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kumbe yeye mwenyewe anakutafuna taratibu.
Kweli?
Leo naamuru macho yako.
Ndio.
Macho yako.
Ndio.
Yaone.
Amina.
Nakwambia macho yako.
Ndio.
Nimeyafungua.
Amina.
Hilo giza nalitoa.
Amina.
Huo mti wa giza na utoa.
Amina.
Huo mti wa kuzimu na utoa.
Amina.
Hautafunika macho yako.
Amina.
Hautaona maruerue.
Amina.
Na ndani ya wiki hii utamuona live mtesi wako.
Ndio. Amina.
Na kama watazuia usimuone, nitakuja mwenyewe kironi kuonyesha huyu hapa.
Ndio. Amina.
Wiki hii ni wiki ya kuwaumbua.
Ndio.
Kuna watu wanatesa mwili wako.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mama mmoja akaniambia kwa nini nisife? Nikamwambia huwezi kufa kabla gari halijanunuliwa.
Kweli?
Wewe unakufaje kabla hawajanunua magari? Wanakutesa ili ukae chini hapo.
Ndio.
Kwanza wanunue magari, wakishanunua magari wakajenga majumba, wakaweka misingi mizuri, wakazalisha mwingine ambaye ana damu kama yako, ndipo wakuue. Huwezi kukamata yule kuku anayetaga mayai mengi alafu ukamla nyama kabla hujapata vifaranga vyake.
Kweli.
Ongeza tena Yesu makofi na vigelegele. Na mtu wa kufichua aliyekamata nyota yako na akakuletea tatizo ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Kweli.
Na leo nimemwambiaje?
Ndio.
Kata kila mti unaozuia macho ya rohoni kuona.
Amina.
Kata, ng'oa, peleka kuzimu.
Amina.
Peleka, choma moto.
Amina.
Leo nataka nifungue macho ya rohoni na umuone kwa macho.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wangapi wanataka kumrudishia tatizo walilokuletea wamrudishie?
Amina.
Wangapi wanataka tatizo liwarudie? Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Tatizo walilokuletea ukiwaona na kufungua akili na ulimi wa ndani, waambie pale pale, ili tatizo mlilolileta kwangu nalirudisha kwenu.
Ndio. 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 Amina.
Sio mzigo wangu, ni mzigo wenu wenyewe.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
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 Kuna watu wanaendesha magari miaka nenda rudi kwenye barabara na hawapati ajali.
Ndio. Kweli?
Kuna watu wanaendesha mapikipiki miaka nenda rudi barabarani na hawapati ajali.
Ndio. Kweli?
Amina, amina.
Amina.
Lakini kuna watu akinunua kagari tu dakika zero hapo na hapo ti.
Ndio. Kweli?
Amina, amina.
Amina.
Akinunua kapikipiki tu hapo na hapo kameshaanguka. Kuna watu wanandoa mpaka wamezeeka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anandoa mpaka amezeeka.
Ndio.
Yuko na mwenzake.
Kweli?
Na hawana kitu kusema kwamba wana mali nyingi zinazowafanya wakae pamoja.
Ndio.
Lakini kuna mtu akioa tu dakika chache tu, yani ndani ya miezi miwili mingi wameshangoana jino la kushoto.
Ndio. Kweli?
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wameshachokana.
Ni kweli.
Mpaka wajifuniki blanketi moja.
Ndio.
Huyu anasema huyu ananijambia akijifunika na mimi. Mbona kijambo hakijasikika mara ya kwanza?
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na kishaanza kujifunika tofauti, ujue hiyo ndoa imeshaingiliwa ndoana.
Ndio. Kweli.
Inaenda kuifanya kuwa chambo cha samaki kule.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini ukiangalia kuna vijana ambao wanandoa wanashirikiana.
Ni kweli.
Kuna baba mmoja juzi nikiwa kule Imo,
Ndio.
Nikakuta yeye yuko kwenye biashara pale pale na mke wake yuko pale. Nikaangalia hao watu toka nilipokuja hapa Imo, nakuta wanauza hapa.
Ndio.
Na wote wanauza sehemu moja.
Ndio.
Wanauza biashara ya aina moja ya mbao.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hebu fikiria, pesa inakuja kwa mama anapokea, baba anapokea. Hivi kwa nini wasigombane hao watu? Wana jinsi wanavyopatana. Maana yake wakifika nyumbani wanatia zote mezani, wanahesabu.
Kweli.
Lakini wewe ukiwa muuza mahindi, mama yako, mke wako akauza choroko, ugomvi unatokea wa hatari.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ukifika nyumbani anakukunguta mpaka nguo ya ndani aone shilingi iliyobaki. Ukimwambia sina hela, nataka kung'oe meno auze. Una kivipi na wakati umeuza? Jamani, hiyo ni roho chafu.
Kweli.
Kuna watu wamekufanyia hivyo ili msielewane.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nilishawahi kuona kanisa moja limeingiliwa na hiyo roho. Amina, amina.
Amina.
Limeingiliwa hiyo roho chafu. Mke akaamka anasema sadaka ni ya kwangu mimi, kanisa nimeanza na mume wangu. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo sadaka ikitolewa ni ya kwangu. Mume akasema hapana, sadaka sasa hivi kanisa liko ndani ya uongozi, tuna uongozi, tuna mweka hazina, tuna fulani, tuna akaunti ya benki. Kwa hiyo mke wangu pesa inaenda wapi? Inaenda benki. Mke akasema hapana, hapana, akaenda kushtaki. Amina, amina. Shetani ameshindwa. Anataka sadaka ikitoka mweka hazina mpe yeye. Sasa yeye ni benki?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa likainuka, jamani mama, tutaweka utaratibu jinsi ya kula, jinsi ya kuvaa, tutaweka kila kitu, tutaifanya vyote ili wewe upate matumizi yako. Lakini sadaka, zaka ni vitu vya kanisa, kwa hiyo vinatakiwa vitunzwe na kanisa liendelee. Maana sasa hivi lina uongozi. Amina.
Amina.
Mlipoanza mlianza wawili. Ni kweli imani inaanza na watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Imani inaanza na watu wawili.
Ndio.
Mariamu na Yusufu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mariamu na nani?
Na Yusufu.
Na Yusufu. Musa na mkewe.
Ndio.
Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ibrahimu na Sara.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kristo na Mtume Paulo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndio wakawa wawili.
Ndio.
Wawili, wawili. Hata Kristo alipotuma wanafunzi alituma wangapi?
Wawili.
Wawili wawili. Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wakamwambia, mama tulia, tutakutengenezea mazingira, utakaa vizuri, utakula. Ikitolewa inatakiwa unipe mimi. Akaenda mahakamani kushtaki. Mahakama ikainuka kuamua, kesi ikashindikana, ugomvi ukawa mkubwa. Mama akasema sasa kama hamtaki hiyo sadaka ije mkononi mwangu, ninataka hapa nitakuwa nakuja na mandazi na vitumbua nauzia hapa. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hiyo roho ilipoingia, serikali ikaamuru kanisa funga mpaka tutakapopata mwafaka wa huyu mama.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu
Kwa sababu kanisa ni taasisi.
Iko mikononi mwa jamii.
Ndio.
Na jamii inataka kuendesha kanisa.
Ndio.
Alafu mmoja anasema hapana, sivyo muendeshe hivyo, tunataka tuende hivi. Ikashindikana kanisa kuendelea. Kama kanisa lile lilifungwa, je, nyumba yako? Amina, amina.
Amina.
Ikiingiliwa, amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Daudi akiuza gunia moja la ngogwe, anakuja nyumbani anakalishwa kitimoto. Hebu sema umeuza shilingi ngapi? We muongo wewe, siku hizi zimeshapanda. Amina, amina.
Amina.
Anakamatwa koo kweli kweli. Aseme ukweli, zimeenda wapi hizo hela? Unajikuta mtu sasa anaanza kujiona, mbona niko kifungoni? Ili nitoke kifungoni natakiwa nivunje gereza. Amina.
Amina.
Kuvunja gereza, amemfukuza mwenzake. Tumeanza kuwa na watoto wasiokuwa na baba na mama. Leo nataka macho yako yafunguke.
Amina.
Macho yako yafunguke.
Amina.
Jibu Yesu atakalokupa, ujue ni huyo huyo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hautasikia nakwambia kimwili.
Ndio.
Nitakuja kwako kiroho.
Amina.
Nikwambie wewe mama fulani anayekutesa ni huyu hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wamewatesa sana.
Kweli.
Kuna mama mmoja akanabisha, oh, mama yangu mimi hawezi nitesa, mama yangu mimi hawezi nizuru, hata kama yeye kwanza hajawahi kuwa na uchawi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwamba hajawahi kuwa na nini?
Na uchawi.
Na uchawi. Nikamwambia, hivi mama yako akiwa na uchawi anatakiwa aandike bango ni kanisa hilo?
ndio, Hapana.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hivi kama alikula wa wenzake, wakitaka kula wa kwake atazuia?
Hapana. Hapana.
Amekula wa wenzake, wa kwake atazuia wasiliwe?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo wakukupa jibu ni Yesu mwenyewe.
Ndio.
Wakukupa jibu ni Yesu mwenyewe.
Kweli.
Wakukupa jibu ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Wakukupa jibu ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Kwamba tatizo liko hapa.
Ndio.
Liko hapa.
Ndio.
Liko hapa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kwa sababu hiyo hatuwezi kuishi kwa majibu yako, maana tunaona kuwa familia ya upande.
Sauti yako inakuwa kama vile umemnongonezea mtu. Soma.
Kwa sababu hiyo hautaweza kuishi kwa majibu yako, maana tumeona kuwa familia ya upande wa mke wako haujui wanaishi vipi. Kwa hiyo kuhani akikupa majibu ya swali lako, usione kuwa amekuonea. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 47, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nao wote walimsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Walistaajabu juu ya fahamu zake na majibu yake.
Ndio.